Zingine lazima kuna ishara wanayowekeana. Ndio maana leo ukimkuta mwanamke njiani aliyevaa pete, hata wahuni vibaka wanaambizana wenyewe, yule ni mke wa mtu. Kama ni mwanaume, nimeshakutana na wanaume, nimeshakaa na wanaume ambao ni wayawaya, anamwambia, anaongea tu na mwanamke, anamwambia lakini wewe si una mke? Umeshafunga ndoa wewe. Kwa nini anamwambia hivyo? Tayari anaona kuna maagano ya mtu anatembea nayo, kuna ahadi za mtu tayari anazo mkononi mwake. Alafu watu tunatiana faraja tu, oh, pete sio ndoa, pete sio ndoa. Tafuta ndoa ilipo sasa. Maana ndoa ni agano, ndoa ni agano. Kinachobeba ahadi za mtu kwako mpendwa ni pete ya ndoa, wala sio tendo kitandani. Kipindi mnakutana na huyo mwanandoa, kipindi mnaenda kukutana kimwili, hakuna ahadi ambazo mliwekeana pale mbele ya watu. Pete ya ndoa inaheshimika kwa sababu ndio ushahidi ambao unashuhudiwa na watu wengi kwamba fulani na fulani wameingia kwenye agano, wameingia kwenye patano. Haleluya. Sijui kwa nini nimesikia leo nikuambia maneno haya. Sijui utaitafasiri vipi, lakini kwa mwenye akili ataelewa. Huu sio muda wa wanandoa kukimbia kuombewa kwenye manabii. Sio wakati wa wanandoa kukimbia kwenda kwa mitume. Sio wakati wa wanandoa kuanza kuomba, kutaka maombi kama vile kwa... No, tumia akili. Jiulize ulipo ni sehemu sahihi, uliposimama, upande upi upo? Katika upande huo kuna nguvu gani ambayo inakupa moyo wa kuendelea kudai unachokidai? Nini kitashawishi watu wakusikilize?